Fanya ufanyalo, but hakikisha hii mstari unakuwa nayo siku zote, kwa sababu ndio silaha yako, ndio ulinzi wako, ndio njia yako ya kufanikiwa kwenye huu ulimwengu. Mstari wa kwanza, mstari wa toba ambao ni Zaburi ya 51, all the days of your life. Huo ndio mstari wako wa toba. Umeanguka dhambini leo, umeanguka kesho, baada ya dakika ngapi? Make sure unaisoma ile Zaburi ya 51. Unapokuwa umetamkiwa maneno yote mabaya, maneno mabaya ambayo ni laana ambayo itakuhamisha kwenye hatima yako, tumia mstari wa Isaya 7:7 na Isaya 8:10 kukanusha kila neno baya ambalo uliwahi kutamkiwa. Na let me tell you one thing, take it serious. Kila neno unalotamkiwa na mtu yoyote kwenye huu ulimwengu usichukulie kama masiara, licancel kabisa. Muda wowote ambao unahisi unapata mashambulizi ya kiroho, usisubiri mpaka utakapowekewa mkono. Tumia Isaya 54:17 kurudisha, kurepel yale mashambulizi ambayo wewe unakuwa umetupiwa. Muda wote ambapo unakuwa una uhitaji, aidha ni kazi, aidha ni fedha, ama ni kitu chochote, tumia Zaburi ya 23 mstari wa kwanza: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na fursa, sitapungukiwa na pesa. Ita vitu ambavyo vinakuwa vimedelay kuja, unahitaji ulinzi. Tumia Zaburi 91, ita ulinzi ili Mungu akufunike. Muda wowote ambao unataka kushambulia ngome ya adui, tumia Zaburi 35 na uisome pande zote nne, uisome kaskazini, uisome mashariki, uisome magharibi na uisome kusini. Unapokuwa unalaza kichwa chako, usiache kuisoma Zaburi 4:8.